Kufuatia vifo vya watu wanne wakazi wa Msuka wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba ambao wamefariki dunia baada ya kula samaki aliyesadikiwa kuwa na sumu, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar wanaendelea kufanya uchunguzi juu ya tukio hilo. Mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji na udhibiti wa magonjwa wa Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Asha Ussi Hamisi amesema timu ya wataalamu inaendelea kufanya uchunguzi juu ya vifo hivyo na mara utakapokamilika taarifa zaidi itatolewa kwa umma.
Bado tunamalizia uchunguzi na tutatoa taarifa kamili once uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Kwa hiyo kwa sasa tuziache timu kama wenzetu walivyosema, tuwaache na wananchi wasiwe na hofu. Tayari hii hali ipo katika udhibiti na tutaendelea kuidhibiti ili madhara yasiendelee kutokea zaidi. Na kama alivyotangulia kusema wenzangu, tunatoa wito kwa wananchi, mtu akijisikia vibaya, kwa wale ambao hatukuweza kufikia mpaka sasa hivi, basi wahakikishe kwamba anafika kituo cha afya kwa ajili ya kupata tiba mapema iwezekanavyo. Na sisi tutajitahidi kufikia kokote kule ambako tunahisi mpaka taarifa tulizozipata mpaka sasa hivi, kule kote ambako kuliainishwa, basi tunawafikia, tunawaelimisha na tunachukua taarifa za kina ili kuweza kuhakikisha kwamba hii hali tunaidhibiti kikamilifu.
Naye afisa mdhamini Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Pemba, Dr. Yakubu Muhammad Ali amesema kuwa kuna madai ya kuwa watu hao wamekula kasa, lakini bado wahusika wanaficha juu ya madai hayo.
DHMT ya Micheweni katika kufuatilia wale watoto ambao au watu ambao wamepata athari hii kule kijijini, lakini na hata hapa hospitali. Tunapotegemea kwamba ripoti kamili itatumwa baada ya kukaa kufanya ufuatiliaji wa kina na kuendelea kufanya uchunguzi, lakini inasadikika kwamba hawa ambao waliofikishwa au waliokuja hospitali ni wale ambao wamepata chakula ambacho kinasadikika kuwa ni sumu. Hatuna ushahidi wa kutosha, lakini miongoni mwao wanasema kwamba wamekula kasa ambao hutokezea mara nyingi, lakini kama ilivyo kawaida kwa binadamu, baada ya kula kunakuwa na ubabaishaji, mtu akwambia amekula vidagaa, amekula visamaki, wamekula hichi, lakini kisha ukweli ukishadhihiri sasa uongo unajitenga na ukweli unaonekana. Sasa lakini kwa sababu wao ndio ambao wamekula, wana uhakika zaidi, na ningewaomba tu wenzetu wa vyombo vya habari basi angeweza kupata muda wa kuzungumza na wale ambao wamepata athari, hasa wale wazee kwa watoto ambao wapo hospitali, ili kuweza kujua ni sababu gani ambayo imeletea shida hiyo. Lakini pamoja na, naomba nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa wilaya na uongozi wa mkoa kwa jitihada zao ambazo wameweza kutoa mashirikiano. Asubuhi hapa walifika hospitali ili kuona wananchi wanaendeleaje, lakini na viongozi mbalimbali, viongozi wa shehia na viongozi wengine wa serikali, tumekuwa tukishirikiana pamoja na wananchi ili kuona kwamba tatizo hili linatatuka kwa haraka bila kuleta athari kubwa.
Mapema daktari zamana wa hospitali ya Micheweni Dr. Zuberi Omar Zuberi amewataja watu hao waliofariki dunia ambao walifikishwa hospitalini hapo, na hapa anaeleza.
Waliokufa hospitali ni wawili, mmoja ni Firdaus Sefu Mzee ambaye ana umri wa miaka 2, ambaye ni mwanamke, alikufa tarehe 26 hiyo jana mida ya saa 7 mchana, na mwingine ni Shafi Ali Ismaili ambaye ana miaka 4, ni mwanamume, huyo alikufa tarehe 26 pia jana ya saa 1 usiku. Ndio hao kwa sasa ambao wamekufa. Pia hapa hospitali sasa hivi kati ya wagonjwa mmoja tu ndio kidogo hali yake si nzuri sana, lakini waliobaki wote wanaendelea vizuri.
Wakizungumza na Jicho Letu TV wakiwa katika hospitali ya Micheweni ambako watu hao waliodaiwa kula samaki huyo, baadhi yao wamelazwa wakiendelea na matibabu, wameeleza hali halisi ilivyokuwa.
Mimi na huyu dadangu tumeenda Tumbe tukamkuta ndo tukamla. Ndo tulivyorudi yeye akaanza jioni, mimi nikaanza usiku kutapika. Lakini mpaka sasa hivi hatujambo.
Sasa.
Tuliharisha na kutapika.
Tulipoanza kula ndo tulikaa tumekula jioni, sasa usiku wengine wakaanza kuharibikwa matumbo.
Kaanza kutapika, akiharisha akitapika tu. Wengine akajaanzia asubuhi kutapika, na asubuhi tukaona tuje hospitali.
Nikaenda na safari zangu, niliporudi nikakuta tetesi za kuwa wanangu wamekula chakula ambacho kuwa ni kitoweo na amepata kwa jirani yao chakula. Baadaye tukapata historia za kwa kitoweo alichokula kinazua tatizo. Kwa hiyo nilichokifanya, hatua niliochukua, nikakimbilia hapa hospitali kwa kuwapatia vipimo sahihi na tiba ni muhimu tunavyojua, na kwenye wengi kuna mengi. Kwa sikuridhika kukaa nyumbani tu, isipokuwa niliwaleta hapa, na hapa tupo kwenye huduma, bali madokta wanatuhudumia vizuri bila kutuletea kejeli yoyote.
Zaidi ya watu 24 walifikishwa katika hospitali ya wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba kufuatia madai ya kula chakula na kitoweo cha samaki aina ya kasa ambaye inaelezwa kuwa alikuwa na sumu. Amina Ahmed, Jicho Letu TV, TZ Online.